Mwili hautosheki hata siku moja. Kinachotosheka si mwili. Ili nilizungumza na pengine utakuja kuzungumza kirefu huko mbele,
Naam.
kwamba kile kinachoitwa kwamba kuridhika au kuridhishana katika kulima na tendo la ndoa, tukilichunguza na tukalimulika kwa jicho la mbali na la ndani, utakuta mwili hautosheki.
Kwa wote wawili?
Wote wawili mwili hautosheki. Kinachotosheka ni akili,
Mm.
kinachotosheka ni moyo. Na ndo maana utakuta mtu analala chini, utakuta mtu anakula dona na dagaa wa kuchemsha, unaona, lakini satisfy, anaridhika na anafurahia.
Mm. Mm. Naam.
Mtu anaishi kwenye chumba kimoja na mke wake cha matope, cha udongo, nyumba ya udongo, wanaridhika kabisa, si ndio?
Mm. Sure. Ana amani kabisa.
Amani kabisa. Kwa hiyo kinachoridhika si mwili.
Mm.
Mwili hauridhiki.
Mm. Mm.
Na hapa ndo tunafeli leo kwa kuwekewa vitu na mitandao hii ya kijamii, vitu ambavyo viko mbali na uhalisia.
Mm. Naam.
Mwili hautosheki hata siku moja. Na ndo maana kuna kuvimbiwa kwa mtu.
Mm.
Kwa nini mtu anavimbiwa?
Mm.
Mtu anavimbiwa pale ambapo anakula, anafikia kiwango cha mwisho cha kula, akili inamwambia hapa wewe ni mwanadamu, hapa panatosha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini anakwenda kinyume na akili yake, anaendelea kula, anavimbiwa.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini lao angesikiliza akili, angetosheka na haya matonge 10 au 9 au 8 na akawa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba nadharia ya kutosheka katika kukutana wanandoa, nadharia ipo, lakini haihusiani na mwili.
Okay.
Mwili siku zote unataka, mwili siku zote haukinai.
Mm.
Kinachokinai na kusema basi ni akili.